Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amekashifu ghasia ambazo hushuhudiwa baada ya uchaguzi nchini. Raila akisema ripoti ya BBI ndiyo suluhu mwafaka kwa ghasia hizo.
Tatu, tuna shida wakati uchaguzi. Uchaguzi ukifika inakuwa ni vita. Matokeo si vile imekuwa natakani toke. Alafu watu wanapigana, watu wanakufa, damu inamwagika. Ingine mambo ya ufisadi. Kuna wale ambaye wanakwenda wamepewa jukumu ya kusimamia mali ya umma, badala ya kutumia hiyo kulinda na kutoa huduma kwa wananchi, wanajifaidisha wao wenyewe peke yao.
Wabunge wanaounga mkono ripoti hii wakiwaonya wanaoingilia Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
Si tunataka kukuhakikishia Nairobi tuko imara, hatuna wasiwasi ya Uhuru bado na hiyo mambo ingine, but we want the BBI. Time, Your Excellency, is now. Mtuletee hii kitu ya BBI, tupigane nayo, tumalizane. Huyu mtu alikuwa kwa no hata kwa katiba ingine, wacha aende kwa no.
Sisi tuko tayari kukabidhiana. Ile mimi nasema tu kwa wale viongozi wa Tangatanga wawachane na jina ya Uhuru Kenyatta na kumtukana baba. Sisi tumenyamaza kwa sababu ya heshima, na wakitusukuma sana sisi tutaamka vile Magala amesema, kwa sababu tutaona baba akitukanwa na anatakana kuwa president 2022.
Kinara wa ODM akiahidi kushirikiana na Rais Kenyatta kuwasilisha ripoti ya BBI kwa Wakenya, akiahidi ripoti hiyo itatengeneza nafasi za kazi kwa vijana.
Huwezi tukana mtu alikuwa president 2022 ni kama rika yako.
Kabla hii korona hajakuja, tulikuwa tunaendesha gari gurudumu ya BBI. Tumekumbuka? Tumekumbuka? Mimi na Uhuru Muigai. Uhuru yuko Ufaransa, ametuma salamu kwenu, mnapokea? Wheelbarrow. Wheelbarrow na mkokoteni. Anataka kuchukua kondoo na mbuzi yetu aende akakule. Mnako tayari? Mko tayari vijana? Mko tayari? Sisi tunasema tunataka kuleta suluhu ya kudumu kwa taifa letu, ili tuweze kupindua uchumi yetu, uchumi yetu ipanuke, ili iweze kutoa ajira ya kutosha kwa watoto yake.
Raila alikuwa katika eneo la Kawangware akiandamana na wabunge wa ODM na Jubilee wanaounga mkono salamu za heri. Ziara ya kinara wa ODM Raila Odinga inajiri wakati milengo tofauti ya kisiasa imeanza kampeni za uchaguzi wa mwaka wa 2022. Mumbi Chege, TV47